Ukweli tunampongeza mkandarasi huyu, kafanya kazi nzuri ambayo inavutia. Tunaamini wakandarasi kama hawa wakipewa nafasi wanaweza kujenga miundombinu ambayo itakuwa na faida kwa nchi yetu.
Kamati ya kudumu ya Bunge ya Miundombinu imefanya ziara katika mradi wa SGR Mwanza-Isaka kwa lengo la kupata taarifa ya maandalizi ya kuanza kwa shughuli ya uendeshaji wa mradi huo na kuangalia matumizi ya bajeti iliyotengwa na serikali kwa mwaka 2023-2024 ili kujiridhisha na kupitisha bajeti ya mwaka 2024-2025. Katika kukagua mradi huo, wajumbe wa kamati ya miundombinu wamefanya majaribio ya treni wakiwa ndani ya kiberenge, ambapo wameridhishwa na maendeleo makubwa ya ujenzi wa reli ya kisasa SGR.
Majina yangu naitwa Miraji Mtaturu, ni mbunge wa jimbo la Singida Mashariki, mkoa wa Singida. Ni mjumbe wa kamati ya miundombinu ya Bunge. Leo tumepata nafasi ya kutembelea mradi wa ujenzi wa SGR katika kipande hichi cha Lot 5 Isaka Mwanza, ambayo na takriban kilomita 300 na kitu. Kiukweli tumeweza kufanya majaribio ya kukagua tukiwa ndani ya kiberenge au toroli ambayo inatuonyesha kwamba kazi inaenda vizuri. Tumeelezwa hapa zaidi ya 84% ya tuta lishajengwa na structure zaidi ya 80% nayo wameshakamilisha, maana madaraja pamoja na maeneo ya vivuko. Hii ni hatua kubwa sana ya maendeleo ya mradi huu. Tulipokuja mwaka juzi tulikuta ndo wameanza asilimia chache kama 5%. Kile leo tunavyoambiwa wako zaidi ya 80%. Tunaona ni kazi nzuri sana inayofanyika. Kwa hiyo sisi kama wajumbe tumeridhishwa na kazi inayofanyika, lakini tuwapongeze sana management ya TRC ikiongozwa na ndugu yetu Masanja Kadogosa kwa usimamizi wa mkandarasi huyu Mchina Chiko. Sina hakika jina lake, lakini mkandarasi Mchina ambaye alipewa kazi hii ya Lot 5. Anafanya kazi nzuri sana ambayo kwa kweli sisi wajumbe tunaona maendeleo makubwa, na tumeambiwa na mkurugenzi mkuu wa TRC Bwana Kadogosa kwamba by mwakani kabla ya uchaguzi 2025 kipande hichi kitakuwa kimekamilika, maanake kinaweza kutumika, na wamesema kuna uwezekano wa kubeba vichwa vya treni na mabehewa kuyaleta huku, huwa wanafanya huduma katika maeneo haya ya mikoa hii ya kanda ya Ziwa. Kwetu sisi ni faraja kwa sababu SGR itakuja kuchochea uchumi wa wananchi wa Tanzania.
Kwa majina naitwa Rose Vincent Busiga, ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Geita. Nichukue fursa hii kumpongeza rais wangu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo ameendelea kutenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa SGR. Mradi huu wa SGR kutoka Isaka kwenda Mwanza, kwa bahati nzuri mwaka jana tuliweza kuutembelea, ulikuwa 30%, lakini tumekuja tena kwa mwaka huu tena mpaka sasa ni 54%.
Tuko katika kiberenge ambacho kinatumika katika utengenezaji wa treni.
Ile mito inayotoka inachukua mchanga na ina deposit kwenye mto. Utakuja daraja, nafikiri mna experience nzuri sana, ile daraja la Dumila ilikuwa refu, lakini sasa unakuta maji yanapita juu kwa sababu ya siltation.
Tumetoka eneo ambayo tumeshuka tunakwenda Malampaka, wametuambia kuna kama kilomita 30 toka tulipopandia.
Sasa hiyo hatuko exception hata watu wa reli, inaweza kuja baada ya miaka 20 ile river bed ikiwa imeshapanda na wakasema oh, design ilikuwa mbaya, maengineer wa kuangalia, lakini basically tusipoangalia swala la utunzaji wa mazingira, vis-a-vis reli yetu kudumu kwa muda mrefu, yanaendana kwa pamoja.
Kiuhalisia kazi imefanyika nzuri, pamoja kwamba tunatumia kiberenge, lakini unaona tu kwamba kazi iliyofanyika ina ubora unaostahili. Tunaamini watapokuwa wamekamilisha kazi vizuri, barabara njia ya reli itakuwa nzuri na kuweza kuruhusu hiyo treni ya mwendo kasi kuweza kupita.
Naye mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Miundombinu, Mheshimiwa Selemani Moshi Kakoso, ametoa mrejesho wa ziara hiyo.
Kwanza tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jitihada kubwa sana ambazo amezifanya kwa ajili ya kutengeneza miundombinu ya reli, ambapo kamati ya Bunge imekuwa ikifanya ukaguzi wa miradi ya maendeleo ya reli. Tumefanya kwenye eneo la kipande kutoka Dar es Salaam kuja Morogoro, kazi yake tulishaiona nzuri, na tunaipongeza serikali na shirika la reli kwa usimamizi mzuri. Hali kadhalika kile kipande cha kutoka Morogoro kuja Dodoma eneo la Makutopora, nacho kile kipande ni kizuri sana, kimefanyiwa kazi kwa kiwango kikubwa sana. Tumeshuhudia Kipande cha tatu cha kutoka Makutopora kuja Tabora, mkandarasi amefanya kazi, lakini kwa sasa kazi yake haijakuwa nzuri zaidi, na tumeishauri serikali kuhakikisha mkandarasi wanamsimamia ili aweze kwenda kwa wakati kwa mujibu wa mkataba ambao walikubaliana kati ya shirika la reli na mkandarasi. Na tumeona kipande kingine cha kutoka Isaka kuja Mwanza. Kipande hiki chini ya mkandarasi CCCEC amefanya kazi nzuri sana. Ukweli tunampongeza mkandarasi huyu, kafanya kazi nzuri ambayo inavutia. Tunaamini wakandarasi kama hawa wakipewa nafasi wanaweza kujenga miundombinu ambayo itakuwa na faida kwa nchi yetu.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa shirika la Reli Tanzania ndugu Masanja Kadogosa ameshukuru kamati kwa kufanya ziara hii na ametoa dira nzima ya mradi wa reli ya kisasa.
Kwanza tunashukuru sana kamati ya Bunge kwa maana ya mwenyekiti na kamati yake, kamati ya Bunge ya kudumu ya miundombinu kuja kututembelea. Unajua wakati huu sasa hivi ndio tunafanya budget. Kwa hiyo tunapokuwa tunatengeneza budget ndani ya wiki moja tutakuwa tunaenda mbele ya kamati yenyewe kuomba budget nyingine kwa maana ya 2024 25. Sasa kawaida kamati, kwa sababu ndio kamati yetu mama, huwa wanaangalia pesa ulizotupa mwaka jana tumefanya kazi gani. Kwa hiyo wamekuja, tumeanza nao kutokea Itigi kwa maana ya Makutupora Tabora, then Isaka Tabora Isaka, then Isaka Mwanza. Wanaangalia utekelezaji. Kuna mahala ambapo wanatoa maagizo, kwa mfano maagizo ambayo tumepewa tuhakikishe kwamba tunamsimamia mkandarasi. Kazi inaendelea vizuri sana. Kwa mpaka sasa tuko kwenye 54%. Tunajua kwamba kutokana na kwa sababu ya mvua zilizokuwa zinanyesha ame slow down kidogo. Lakini tunaamini kwamba most likely ndani ya mwaka huu, hata kama tutazidisha sana mwaka kesho, tutakuwa tumeshamaliza kipande. Kwa hiyo ni kazi kubwa, ujue kwamba ni kipande ambacho Mheshimiwa Rais alikiwekea jiwe la msingi, na hatutegemei kwamba kipande hiki kinaweza kikachelewa kama vipande vingine vile vilivyopita. Kwa kama kutakuwa na muongezeko la muda, itakuwa muongezeko wa muda utakuwa ni muda sio mrefu sana, kama ambao tumeona kwenye kipande cha kwanza na cha pili. Kwa hiyo tunaendelea vizuri na uone kwamba mpaka sasa hivi tunaweza hata kupanda kiberenge au troli kiberenge kutoka Shinyanga kule tumekuja mpaka hapa Malampaka kwa maana ya Simiyu. Kwa ujenzi unaendelea na sehemu kubwa ukiangalia katika ujenzi ule, sehemu kubwa kwa maana ya tuta almost liko zaidi ya 80% na structure kwa maana ya madaraja yako zaidi ya 80% na kwa ile ujenzi sehemu kubwa ya reli ukizungumzia tuta na structure zinachukua 60% ya ujenzi. Kwa mkiona kwamba structure na nini zimemalizika, ziko karibu kumalizika, manake ni ishara nzuri sana, kwa sababu zile ndio zinazokuwa affected na mvua. Unajua mvua, ujenzi wa tuta unahitaji unyevunyevu wa degree fulani. Ukizidi hapo hamwezi kujenga tuta. Kwa sasa kazi yetu ni kwamba tutakapoanza mwezi wa 5, mkandarasi tutamwambia focus kwenye vitu ambavyo havipati athari ya mvua, ili kwamba kuja mpaka mwezi wa 9, wa 10, wa 11 tu tumeshamaliza. Niwakia sehemu zingine ambazo wanaweza kazijenga regardless kama mvua zinanyesha. Kwa mfano station inaweza kaendelea kujengwa hata kama mvua zinanyesha. Kwa hiyo ndio plan yetu tulionayo, kwa sababu imebakia kama 15%, 16, 15. Kwa zile 15%, 16 tutakapoanza na ukiangalia tuta lote almost imeshaunganishwa, ni sehemu chache tu ambazo zimebakia. Kwa hiyo we are very positive kwamba ujenzi wa kipande hiki ambao ndio Mheshimiwa Rais alianza nacho utamalizika mapema zaidi kuliko hata vipande vile ambavyo vilitangulia.
Mimi ni Edita Sanane wa News Update Media.